Emmanuel Malobota Bora. Ni mchezaji wa aina gani? Twende pita hapo.
Wamempata Yanga? Huyu ni mtu. Huyu unajua kiraka. Yaani kiraka kinaweza kikakustili usionekane, usipate fedheha. Sasa huyu mchezaji ni raia wa Kongo. Amepita vilabu vikubwa ikiwemo hata vilabu vingine ya Afrika, kusini mwa Afrika. Kapita sana huko. Ni mchezaji ambaye anaweza kacheza kushoto, anacheza kama fullback, kiungo anapiga, winga anacheza. Kwa ni mchezaji ambaye kama Yanga wamempata. Kuna ile sio Kibwana amechoka, sio anaumwa, anauma.
Yeye anaweza kucheza beki wa kushoto, anapiga winga ya kushoto.
Anapiga vizuri. Umeona upaja wake, ana paja moja limegawanyika.
Soka ya Jobe.
Ah, bwana Jobe ana paja gani? Yaani ukimwangalia supu, yani mchezaji lazima uwe na supu.
Wewe na Kaduguda mnaita supu.
Ukiangalia paja lake ile upaja ule wa Lobota. Ukitaka kujua hilo, mfuatilie mechi ya Ihefu Football Club dhidi ya Singida Fountain Gate aliyopigwa pale CCM Liti. Alafu utakuja kuniambia ni mchezaji wa aina gani. Kasi, nguvu, humtoe lelini, anaweza kumiliki mpira. Ni mchezaji muhimu sana kama Yanga.
Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi ya kuingia kwenye box akitokea pembeni.
Sio winga katili kiasi hicho, ila ni winga mwenye IQ kubwa ya mpira.
Aha.
Yaani kuna wale mawinga hapana, sio hivyo, lakini ni winga mwenye IQ kubwa.
Kama Morrison. Morrison ni katili kwenye box.
Na ukikuta mchezaji mwenye IQ kichwani, akili yake inang'amua vitu, brother, huyo ni mchezaji. Kwa sababu gani? Ni katili kichwani, kwa sababu anawanyanyasa wengine kwenye akili. Miguu ni vitendea kazi tu. Hii miguu ni ya kutembelea, lakini mpira unachezwa wapi?
Kichwani.
Kichwani. Kwa hiyo Lobota ni mchezaji mkubwa ambaye Young Africa wakimpata wamempata mali.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwamba Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia wanaweza kawa wamelamba dume.
Na pale Singida sasa hivi kuna watu.
Bwana yeye. Mimi Mwigulu nampa hizi tu.
Kuna watu. Kwani Mwigulu ndo ni nani?
Mwigulu ndio anafanya vitu pale.
Ah, okay.
Kwani kwenye ile interview ya Mwigulu hujafuatilia? Na nilikwambia mzee alisema hata kuna baadhi ya wachezaji atakupeleka Simba pale, bwana kuna mali huku hii, atakakataa.
Na pale kuna mtu Simba alikuwa anamtaka sana. Pambana sana.
Wewe wazo kumtoa.
Pambana sana.
Inasemekana hata ndugu.
Pambana sana. Mchezaji anatamani kwenda, lakini haiwezekani.
Hata ndugu nao walienda. Hata ndugu. Sisi mimi na wewe si ndugu.
Alisema no. Bwana nipe
Tunafanyaje bwana niazime mwanao? Sasa mimi najiuliza kwa nini yule hajamtoa wakampa Lobota?
atoke. Sasa umesema ni kuna nini? Umetaja Mwigulu ni mwanachama wa Yanga.
Ndio.
Mwanachama wa Yanga kazi yake ni kuisaidia timu kwa kutoa kadi za wanachama, kulipia kadi ya wanachama, na kama una uwezo pia.
Kama vile alivyoisaidia timu kumpeleka Fei.
Inawezekana pia. Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo umesema Mwigulu ndio yuko pale Ihefu.
Ndio. Hiyo haina kupepesa macho.
Kwa huyu sasa huyu anaweza akapata
Kwani ngoja nikwambie. Mwigulu Singida. Tundu Lissu Singida. Timu yao ni ipi?
Singida Black Stars.
Yes. Passion.
Basi ndio hivyo.
Lazima usome Cuba.
Hiyo imeisha. Kwa hiyo pale kuna watu, kuna beki wa kati anaitwa Mokrin.
Yule Nigeria.
Bonge moja la beki. Hapana. Nigeria anaitwa Benjamin Tanimu.
Tamimu. Huyo Tamimu mimi nikajua bwana mtoto wa Tandale.
Tandale wapi mtoto anauma Nigeria pale Lagos mwanzo mwisho.
Na anaanza.
Anapanga panga pangua pale. Yeye na Ekong pale wanakipiga. Trust Ekong.
Hatari sana bwana Tamimu. Wewe jina akasema la nyumbani hili.
Kaka wana watu. Wana watu pale.
Sana. Na wengi wanaona watu wengi sasa.
Unajua kitu ambacho mimi nakigundua?
Kwa hiyo manake ingizo la Patrick Aussems pale Black Stars itasaidia.
Uchebe.
Kwa sababu pale alikuwepo ndugu yetu pale. Blaza yetu.
Uchebe ana watu. Uchebe anaweza akawa na timu ya kutisha sana msimu ujao. Lakini inabidi aji update kwenye formations.
Nswanzilimo kaongezeka pale.
Ndio hapo napohitaji mimi kwamba anaweza akawa na kikosi hatari sana, lakini anapaswa kuji update kwa sababu ukirejea misimu mitatu nyuma hajawa Ausem yule ambao watu walimuona Simba Sports akifusha makundi. Wakati Ausem anakuja Simba, Simba ni ya moto.
Ndio.
Umenielewa?
Sahihi.
Kwa hiyo unaweza kuwa na timu nzuri lakini wewe usi update mafaili yako. Kwa hiyo anapaswa ku update mafaili yake ili aonekane Uchebe yule ambaye alipo.
Sawa sawa.
Tumeona Goran Kopunovic alikuja Singida, Tabora, lakini ikashindwa kuperform kwa kiwango kile. Yes.
Sawa sawa Passion. Bwana, kuna cha kuongeza kwenye mafaili yako?
Cha kuongeza cha mwisho.
Kuna mwamba amerudi Tanzania.
Mwamba.
Tanzania.
Au alovaa jezi juzi?
Naye.
Msuva au?
Kuna mwamba amerudi Tanzania. Watu waendelee kufuatilia.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mwamba aliyerudi Tanzania alikuwa kwenye vilabu vipi?
Alikuwa Tanzania, akaenda kwenye timu yake ya taifa, hajacheza, amerudi tena. Leo ni tarehe ngapi leo? Tarehe 15.
Si Azizi?
Kesho kutwa atakuwepo kwenye mchezo wa ngao ya hizi charity. Atakuwepo.
Hiyo wanangu, hiyo hawezi kuni hapo mwenyewe nimesoma Cuba. Stefan Aziz Ki na Djigui Diarra.
Sio hiyo. Hiyo kodi huwezi kuifungua. Huwezi kuifungua hiyo kodi. Nakupa tena. 2 jumlisha 9 ni ngapi?
2
Jumlisha 9.
11.
11. Zile 2 2 2 jumlisha 9 ukiziunganisha pale zikawa zinabebana.
2 jumlisha 9 zikabebana pata 99. Kweli kodi ngumu.
Yaani 2 afu na 9 pembeni.
29.
29. Zinakuwa 29 zikiwa zinasomeka.
Yes.
Ukiweka plus pale inakuwa ni 11. Yaani mchezaji anapenda jezi namba 11, lakini anapenda kuvaa jezi namba 29. Alikuwa ameenda, amerudi. Na ninavyokuambia sasa hivi yupo
Ngoja, alikuwa timu gani?
Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio, ligi kuu Tanzania. Sawa, ligi kuu Tanzania.
Lakini kwa sasa yuko Wananchi. Endelea kufuatilia, siku nyingine tutakuja na taarifa hizo za kimichezo kwa kubwa zaidi.
Mimi siwezi kukuacha. Ngoja kwanza tumalize hili. Uwezi watazamaji wetu wa online huwezi kuwaacha hivi hivi.
Wanajua yani hiyo kodi 29, kwa sababu mchezaji alipokuwa alikuwa anavaa jezi namba 29.
Hauwezi kuacha hivi hivi. Alipokuwa alikuwa nchi gani?
Alikuwa hapa hapa.
Klabu gani?
Alikuwa hapa hapa.
Asu malize tu.
Kuna mchezaji anavaa jezi namba 29 yuko Simba. Ni beki. Kuna mchezaji mwingine anavaa jezi namba 29 ni striker. Kwa usichanganye vitu.
Amija 19 nikajua Dube.
19 havai Dube.
Hivi ana namba 9.
Havai 9.
Wanachanganya bwana. Hem, tumalize hili swala.
Jezi namba 9 pale Azam anavaa Abdul Suleiman Sopu. Jezi namba 19 anavaa Jibril Sila.
Kweli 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 kweli. Kweli sahihi, sahihi.
Hii kodi utaifungua. Jamani, waendelee kufuatilia.
Basi sawa.
Wa subscribe.
Endeleeni kufuatilia Jehova Jireh TV kwenye upande wa online kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Na hichi ni kipindi cha usajili, dirisha limeshafunguliwa. Ndugu yangu hapa Peter Pasha amenipa password ngumu kweli kweli. Nimejitahidi kungamua lakini nimechemsha. Cha msingi zaidi, endelea kufuatilia ili kuweza kupata taarifa nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe na kupata notification ya taarifa mbalimbali. Mimi ni Geoffrey Moses.